Karibu Lily Anapika. Leo tutapika mkate wa maziwa mazito. Tutaanza kwa kuweka shimo kwenye unga. Unga nimetumia kilo 1 wa PPF. Utaweka hamira kijiko kimoja na nusu, utaweka chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai pamoja na sukari vijiko 2 vya chakula. Utachanganya vizuri, alafu baada ya hapo utaweka mayai 2, utayapiga piga kidogo, kisha utaweka maziwa matamu vijiko 3 vikubwa vya kulia chakula. Utachanganya kidogo, alafu utaweka maziwa ya vuguvugu fresh glasi moja au kikombe kimoja. Utaweka na maji kidogo, alafu utaanza kukanda unga wako. Kwa nini tunaweka maji kidogo? Ni kwa sababu sitaki unga, maji yazidi unga. Na pia mkate ukipikiwa na maziwa tupu unakuwa mzito sana. Kwa mimi huwa napenda kuchanganya maji na maziwa. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga huku ukiendelea kuweka maji kidogo kidogo kwa kadiri unga wako unaotumia unavyohitaji. Unga wa PPF huwa unanyonya maji haraka zaidi. Kwa hiyo ninachofanya kila ninapokuwa natengeneza mkate ni naweka maji kidogo kidogo. Kwa hiyo utaendelea kuweka maji ili unga ushikane. Baada ya hapo utaweka mafuta vijiko 2.5. Mimi nimetumia bata ambayo haina sukari. Unaendelea tena kukanda. Utakanda mpaka na bata yenyewe ichanganyike vizuri na unga wako. Alafu ukimaliza hapo utachukua chombo ambacho utawekea ili umuke, utakipaka mafuta na utaweka donge lako humo na kuliacha kwa muda wa dakika 30 hadi 45. Kama unaishi sehemu ya baridi hata lisali moja. Kwa hiyo baada ya dakika 45 utatoa hewa, alafu utaanza kushape mkate wako kutokana na jinsi unavyopendelea. Mimi huwa na shape hivi. Baada ya hapo utaweka tena pembeni kwa muda wa dakika 15 hadi 20, na baada ya dakika 20 utawasha oven, utaweka moto wa 180, utapika mkate kwa muda wa dakika 20, isizidi dakika 20. Na baada ya dakika 20 mkate utakuwa tayari. Na huwa utakuwa unaonekana hivi mkate wako. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kujifunza zaidi mapishi tofauti.